Shetani ni mtu wa kiroho. Na shetani ni nani? Shetani sio pepo. Shetani sio kim... Shetani ni mtu. Ni mtu wa kiroho. Shetani ni kiumbe, lakini ni mtu wa kiroho, na yeye ana mfumo kama wa mtu, ila ana mfumo wa kawaida, na yeye ana ufahamu, na yeye ana hisia, na yeye ana mawazo, na yeye ana uwezo wa kuwaza, na yeye anazo hisia, na yeye ana ufahamu. Sasa maana yake kwamba yeye ni mtu. Ukisoma Biblia Ezekieli 28 ukianzia mstari wa 15, 28 15, neno la Mungu nasema ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta azungukaye huku na huku, aendaye huku na huku, lakini kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza uzalimu, kwa nao umetenda dhambi. Kwa unaweza kuona kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza uzalimu. Maana yake walimjaza uzalimu, maana yake ubaya, walimjaza uovu. Sasa nao umetenda dhambi. Aha, maana yake kumbe na yeye ni mtu, ila tofauti kati ya shetani na wewe, wewe unaonekana kwa macho ya nyama, lakini shetani yeye haonekani kwa macho tuliyo nayo. Kwa hiyo yeye ni mtu, lakini yeye ni mtu wa kiroho. Hauwezi ukamwona kwa macho uliyo nayo, ila yeye ni mtu wa kiroho. Ila mara nyingi kwa sababu yeye ni roho, mtu anaweza akaanza kuona madude ya ajabu katika ndoto. Anaweza kuona madude ya ajabu, kuona manyoka, kuona mbwa, kuona kitu chochote, kwa sababu yeye ana uwezo wa kujibadilisha, na unaweza tu kumwona katika ndoto. Kwa ila anaweza pia akajifunua kwa umbo la kawaida la mwanadamu. Ngoja nikupe mfano. Ukisoma Biblia Mathayo, wakati Yesu anamwambia Petro, rudi nyuma yangu wewe shetani, maana huwazi yaliyo ya Mungu. Swala kawaida, huyu alikuwa ni Petro. Kwa nini Yesu amwambie rudi nyuma yangu wewe shetani? Kwa hiyo Petro aligeuka kuwa shetani? Jibu hapana. Ukumbuke shetani yeye ni roho, ila ana mfumo wa kawaida kama wa mtu, na yeye anaofahamu, na yeye ana hisia, na yeye anawaza. Kwa sasa yeye ni kiumbe wa kiroho, haonekani kwa macho tuliyo nayo. Ila ujifunze sasa uweze kuelewa kwa nini nataka nikuonyeshe hili jambo, ili uweze kujua. Watu wengi wamemchora shetani ana mapembe, wengine ana macho makubwa, wengine analimkia, lakini shetani yeye ni roho, ni kiumbe roho. Maana yake ni malaika ambaye anaishi kwenye ulimwengu wa roho, ni malaika wa uovu, ni malaika wa uasi. Aliasi wapi? Huko mbinguni, alipowaza maovu moyoni mwake. Ukisoma Biblia Isaya 14:13, neno la Mungu linasema, nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka juu juu, nitakiinua kiti changu nifanane na aliye juu. Maana yake na yeye aliwaza moyoni. Kwa hiyo na yeye anaufahamu, na yeye anawaza, na yeye anazo hisia. Kwa hiyo sasa ni kiumbe wa kiroho ambaye hawezi kuonekana kwa macho tulio nayo, lakini ni kiumbe wa kiroho, anao mwili wa kiroho. Huyo ndiyo shetani. Maana yake ni malaika mwovu, ni malaika wa uovu. Ukisoma Biblia Ufunuo sura ya 12 ukianzia mstari wa kwanza, kulikuwa na vita kule mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule mkubwa, lakini hakushinda wala mahali pake hapakuonekana. Kwa unaweza kuona kumbe shetani ni malaika. Sasa malaika ni nani? Malaika ni mtu wa kiroho, yeye haonekani kwa macho tuliyo nayo. Sasa kama malaika, yeye ni kiumbe roho, kwa anaofahamu, anazo hisia, anaofahamu, na yeye anawaza, na yeye ana mawazo. Sasa ujifunze uweze kuelewa kwa na yeye ana mfumo wa kawaida.
Mfumo, na yeye ana maamuzi, na yeye anaweza kufanya maamuzi, anaweza. Ndio maana alifanya maamuzi ya kutaka kupindua serikali ya Mungu. Hayo ndio mawazo alikuwa nayo kwenye moyo. Ukisoma Biblia, neno la Mungu linasema uliwaza moyoni mwako, uliharibu hekima yako. Ezekieli 28 12, 15 kwamba uliharibu hekima yako kwa ulipowaza maovu moyoni mwako. Sasa ukumbuke neno la Mungu, kwa na yeye ni kiumbe wa kiroho, ni mtu wa kiroho, ila tofauti yake kati ya wewe na wewe, yeye haonekani, huwezi ukamwona kwa macho ulionayo, lakini pia wewe, kwa nini huwezi kumwona? Kwa sababu wewe unaishi kwenye mwili wa nyama, yeye anaishi kwenye mwili wa roho. Kwa shetani yeye anaishi kwenye mwili wa nyama, wa roho, wewe unaishi kwenye mwili wa nyama. Kwa hiyo ndio maana hauwezi ukamwona. Kwa nini hauwezi ukamwona? Kwa sababu ya mwili ulio nao. Ila uweze kujifunza, uweze kuelewa, ila una uwezo wa kumwona katika roho pia. Utakapoweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho, maana yake unaweza ukamwona. Sasa ulimwengu wa roho unauingiaje? Kwa kubadilisha ufahamu wako kwa neno la Mungu. Neno la Mungu limefunua vitu vyote. Ukisoma Ibrania, neno la Mungu linasema, neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, la choma hata kuzigawanya nafsi, mafuta na roho. Vitu vyote viko wazi, hakuna kitu kisichokuwa wazi mbele zake kwa yeye aliye na mambo yetu. Kumbe unaweza kuona neno la Mungu ndio lina uwezo wa kumfunua huyu kiumbe. Kwa nini neno la Mungu lilipokuja likafunua mawazo ya shetani, likaifunua akili ya shetani, likafunua mipango ya shetani? Kwa unapokuwa na neno la Mungu unakuwa na uwezo wa kutambua mawazo yake, unakuwa na uwezo wa kutambua njama zake, unakuwa na uwezo wa kutambua vitu vyake. Kwa nini? Neno la Mungu ni macho ya kiroho. Kwa neno la Mungu linaona. Neno la Mungu linapokuwa ndani yako, maana yako unakuwa na uwezo wa kumtambua huyu kiumbe, huyu malaika muovu na mashetani yake na kazi zake zote. Maana yake yeye ni mtu wa kiroho. Amen. Kwa sasa uweze kujifunza kama ni mtu na yeye anaufahamu kwa huo mfumo wake, ule mfumo wa shetani, kwa sababu na yeye ana mawazo, kwa sababu na yeye anazo hisia, kwa sababu na yeye anayo mawazo, huu mfumo wake una uwezo, mfumo ukaingia ndani ya mtu, ule mfumo wa shetani ukaanza kuoperate ndani ya mtu. Sawa na mtu umewekewa chipu kwenye mwili wako, ile chipu inakuwa inafanya kazi ndani yako. Kadhalika na yeye huyu jamaa ana uwezo, ule mfumo wake ukaingia ndani ya mtu, ndani ya wanadamu. Maana yake ndani ya wanadamu ule mfumo wa shetani ndio ukaanza kufanya kazi. Kwa hebu tunasoma kitabu gani? Yohana sura ya 8 na ule mstari wa 44. Yesu anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda, kwa sababu yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Asemapo uongo anasema ya kwake mwenyewe. Sasa ujifunze kwa nini Yesu anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda, kwa sababu mfumo huu wa shetani, ukumbuke shetani na yeye ana mfumo wa ufahamu unaopaleti kawaida kama mfumo wa mwanadamu. Sasa huu mfumo kwa pale Edeni, mfumo wa kimungu uliharibika ndani ya mtu, mfumo wa shetani ukaingia ndani ya mtu. Kadhalika sasa huu mfumo wa shetani, mfumo wa ufahamu wa shetani, mfumo uliobeba hisia, uliobeba mawazo, uliobeba maamuzi, huu mfumo mzima unaweza ukaingia ndani ya mtu. Maana yake shetani akaanza kuoperate ndani ya mtu, akaanza kufanya kazi kama mwanadamu, akaanza kufanya kazi na yeye akiwa ndani ya mwili wa mtu. Ukumbuke ni mtu wa kiroho. Sasa shetani hawezi akakaa kwenye mguu, Shetani hawezi akakaa kwenye tumbo, shetani hawezi akakaa kwenye macho, ila anakaa kwenye mfumo mzima wa mtu. Uweze kujifunza, kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kuchinja, kazi yake ni kuua. Kwa hiyo ujifunze uweze kuelewa. Ukisoma Biblia, watu wengi wanafikiria shetani anakaa kwenye miguu, shetani anakaa kwenye tumbo. Ndio maana wengi wanasikiliza mapepo, linakuambia tumekaa kwenye mguu, tumekaa kwenye tumbo, tumekaa kwenye moyo. Sikiliza, shetani hakai kwenye mguu, shetani hakai kwenye kichwa, anakamata mfumo wa ufahamu mzima. Yaani yeye anatawala mfumo mzima wa ufahamu wa mtu. Kwa hiyo ndio maana ujifunze wewe uweze kuelewa kama ana uwezo kuukamata mfumo wa mtu mzima wa ufahamu. Kwa hiyo yeye ndio anaopaleti ule mfumo. Anapokuwa ndani ya ule mfumo wa ufahamu wa mtu, maana yake yeye ndio anaanza kuongea, anaongea kama mtu fulani, anaanza kuongea kama, anakuambia kama bibi fulani aliyekufa, anakuambia kama mama kwamba huyu tumemfanyia hivi, mimi ni mama, kwa hiyo mimi ni bibi. Wale wanaofanya kazi, wale wanaofanya huduma za deliverance wanauliza wewe ni nani? Anasema mimi ni baba yake, mimi ni shangazi yake. Maana yake shetani kazi yake ni kuharibu. Shetani ni mharibifu, shetani ni muongo. Anavyosema mimi ni shangazi yake, sio shangazi yake, bali amekamata ule mfumo wa ufahamu wa yule mtu, kwa anaanza kuongea kama ndugu yake au kama shangazi yake, kwa sababu yeye kazi yake anaingia na ukamata mfumo mzima wa mtu, anaanza kuzifanya kazi akiwa ndani ya mtu. Watu wengi pasipokuelewa, kwa unajikuta unakamata ugomvi na ndugu yako na mashangazi zako, ukijua kwamba kumbe sio yeye anatenda kazi, shetani akiwa ndani ya mtu. Kwa hiyo shetani ni kiumbe wa kawaida, ni roho inayopaleti ikiwa ndani ya mtu, inakamata mfumo mzima wa mwanadamu. Ndio maana Mungu amelileta neno, lengo la neno kuharibu mfumo mzima wa shetani. Kwa hiyo ndio maana mtumishi wa Mungu, nabii, mwinjilisti, mwalimu, kuhani, watu wote, unapolifundisha neno la kweli kwenye fahamu za watu, maana yake unaharibu mfumo wa shetani ndani ya fahamu. Ule ufahamu wa kishetani ndani ya watu unaotenda kazi ndani ya watu, unapokuwa unaendelea kufundisha neno la kweli, maana yake unaharibu ule mfumo wa shetani. Kwa ndio maana Yesu akasema, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili na kuwafundisha watu. Kumbe unapofundisha unamharibu kazi zake zinazotenda kazi ndani ya watu. Mungu akubariki, amani iwe kwako.